Mwenyekiti, sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Kutokana na jibu la msingi ambalo Mheshimiwa Waziri umelitoa, hauoni kwamba bado tutakuwa nyuma ya teknoloji, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kuweka mifumo ambayo itailinda hizo document, lakini iende kwa haraka, kwa sababu teknoloji inasaidia kufanya kazi kwa haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najibu swali la msingi nilieleza mpaka sasa baada ya kupitishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2019, serikali imekwisha tengeneza au kujenga mifumo ya TEHAMA zaidi ya 860 kwa ajili ya kusimamia utendaji wa serikali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mwakagenda kwamba serikali bado inaendelea kutengeneza mifumo mbalimbali itakayosimamia ambayo italeta serikali yote katika adabu ya kiutendaji.
Mheshimiwa